Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na ZUCHU pamoja na Kajala Masanja, vile vile mtoto wake Paula.
Yep. Mm. Zuhura, unajua ZUCHU na Kajala na nani Paula, marafiki wale. Kuna picha yeah, ni marafiki sana wale.
ZUCHU na Paula
Sasa anapoona mambo yanaendelea kama haya, mama wa rafiki yake, mambo yanataka kuwa yanazidi kuwa mabaya kila kukicha.
sio mama wa rafiki yake, mama wa rafiki yake na rafiki yake.
Mama wa rafiki yake na rafiki yake.
Yaani mama wa rafiki yake na rafiki yake pia akiwemo.
Nani sasa yani?
Si rafiki yake ZUCHU?
Mimi kwa nimesema, mimi simesema, nimesema yeah, kwa nikasema yeah.
Wewe umesema ZUCHU na Paula ni marafiki, si ndivyo? Wewe ukasema kwamba sasa anapoona kwamba mama wa rafiki yake mambo yanazidi kuendea magumu, nikasema sio mama tu, bali ni mama na rafiki yake.
Maanake wote yani.
Wewe unaonekana Kiswahili ulikuwa unakula makamasi kipindi mwalimu anafundisha.
Yeah. Namna yani sasa ufafanuzi wako kwanza ni mama wa rafiki yake na rafiki yake.
Yani ni mama wa rafiki yake, yani maana yake yeye anasimama kama ZUCHU, anawatetea mama wa rafiki yake, anamtetea mama wa rafiki yake na rafiki yake pia.
Okay. Okay, familia ya Kajala. Okay. Okay, sure. Umejaribu kuelezea lakini japokuwa
Ulikuwa unakula makamasi kipindi
umefanya kitu kikawa kigumu zaidi baada ya kusema kama rafiki yake na mama rafiki yake, akasema tayari hapo tumeshaingia kwenye tungo za Ngeli na Kivi.
anamtetea rafiki yake na mama wa rafiki yake.
Okay. Sawa sawa.
Unaona, kwa hiyo tuliona jana watu wengi by the way waliweza kusema kitu kuhusiana na picha za utupu ambazo zilikuwa zinavuja kwenye mitandao ya kijamii na kuna ushahidi mbalimbali ambao tutakusogezea soon. Watu wamejaribu kuleta kwamba bwana, wanasema yule sio Kajala bali ni mtu ambaye anafanania na Kajala akiinama.
Sio yeye. Okay.
Yaani ni kwamba ana unene, ana mwili kama Kajala, ana kichwa kama cha Kajala kidogo kidogo, na yeye pia hanywagi.
Okay. Kama Kajala.
Na yule mwanamke kweli ukimwangalia akiinama akaficha sura, Kajala huyu hapa.
Okay. Kwa watu
Sasa swala ni kwamba linakuja tena tatizo linabaki tena kwa mtoto. Kwa maana yake pia kama mama amepatikana, kwa hata mtoto pia atapatikana.
basi tunatafuta mtoto. Aliyetuletea hiyo picha ambayo hizo za yule huyo mtu ambaye alikuwa anafanana Kajala, basi atuletee na ya yule mwingine ambaye yuko pembeni.
Na yule mwingine. Kwa tutawaletea kila kitu, vithibitisho tofauti tofauti ambavyo watu wamejaribu kuja navyo. ZUCHU bwana ne bwana ameguswa na ameamua na yeye pia kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenye akaunti yake ya Instagram.
Zuhura Kopa.
Anasema kwamba tunaishi nyakati ambazo wanawake si tena viumbe wa kuchezewa na kukandamizwa. Tuwe makini mno.
Sio kama zamani.
Hey, wanawake ni moto.
Unajua zamani kipindi mimi nakuwa, wanawake ni wanaishi kwenye jamii, hawana sauti kwenye familia. Mwanamke anamsikiliza mwanaume anachokitaka. Kwa ndio maana hata ZUCHU anasema kwamba tunaishi kwenye nyakati ambazo mwanamke sio tena ukandamizwa, kwamba mwanamke hana sauti. Mwanamke zamani alikuwa ni mtu wa kusikiliza baba na baba mwenye mji anasemaje, kwamba kesho tutakuwa mwamkie shambani wote. Yeye hata kama tabaki nyumbani anachoma viazi fresh, lakini nyinyi mwende wapi?
Shambani.
Shambani. Ilikuwa ndio hizo za mwanamke hana sauti, unaongea mbele ya wanaume. Kwa zamani wanawake walikuwa na sauti, lakini sasa tunaanza kupata viongozi wakubwa ni wanawake, tunatawaliwa. Makamu wa rais wa Marekani ni mwanamke, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Unaweza kuona kwamba nchi, dunia sasa inabadilika. Kwa ile zama ya zamani wanawake kutokuwa na sauti imeshaisha. ZUCHU anakuambia kwamba tunaishi kwenye zama ambazo mwanamke sio kama, sio viumbe wa kukandamizwa.
Sio viumbe wa kukandamizwa tena. Anasema tuweni makini mno na hii mitandao. Yes, negativity sell, but come on. Anasema enough is enough bwana. Kwamba ni kweli kabisa ukitumia uongo kwenye mitandao ya kijamii unauza.
Unauza.
Yeah, kweli kweli, lakini anasema enough is enough.
Okay.
Wewe pia una mama yako.
Ulifanya hicho kitu.
Uliyefanya hicho kitu una mama yako.
Okay.
Anasema she is a mother. For goodness sake, shame on you. Kwamba shame on who ever is responsible for this. Kajala Masanja, usiogope kutetea haki yako. Sheria ipo na itakulinda. Stay strong my sister.
Okay. Kwa manake kaandika ZUCHU, kumbe ZUCHU nimeonaga tu wana, kumbe yuko vizuri.
Ujumbe mzito sana. Ujumbe mzito sana.
Kumbe anaonaga tu nyimbo zake akasimama.
Anaweza kumbe pia akasimama katikati ya jopo la watu na kaongea point fulani.
Yuko vizuri, yuko vizuri sana. Unajua wasanii tunawachukuliaga tu poa kwa sababu hajafungua kinywa chake kuandika. Ni sawa na wewe juzi nilikuwa nakukosoa na unasema kwamba Walisema kuna ujumbe fulani alikuwa ameandika Zari, wakati kuna watu wanasema kama ni Lukamba, mwingine Diamond, ukasema wewe ni Diamond, akasema kwa nini sio Lukamba? Ukasema Lukamba hamna bana.
Ujumbe gani huo?
Ule ujumbe wa Zari aliandika kuhusiana na mambo ya utalii si nini, tukasema ujumbe akaandikiwa.
Kwamba ujumbe ulikuwa ni mzuri.
Kaandikiwa huu, Kiswahili kimenyoka hiki kitakuwa ni Lukamba, wengine wakasema Diamond. Wakasema Lukamba hawezi, nikasema Lukamba hajawahi kufungua kinywa chake au sheikh anasema anaandika vitu kama hivi. Kwenda Lukamba yuko vizuri. Kwa hiyo ZUCHU andika maneno mazuri sana mazito. Kwenda kwa
Kwamba wewe bwana unayefanya hivyo pia kwa ajili ya kupata faida fulani, una mama yako pia.
Yeah. Yule pia unaweza pia hata ni ana mamake pia au ana mke labda naye pia au ana mtoto wa kike, eh? Kwa maana yake inabidi muheshimu wanawake.
Kweli.
Sio vizuri.
Kweli.
Kabisa.
Da, kitu kikubwa sana. Kwa hiyo manake Wasafi yote, niliona jana Diamond Platnumz mwenyewe aliweza kufanya kitu hicho.
Yeah, Diamond pia. Okay.
Na ZUCHU pia, unajua hawa pia Wasafi mpaka kuja kuona wamesupport kitu.
Okay.
Maana kitu kimegusa jamii, alafu hicho kitu bwana ni cha kusingiziwa au ni kitu fulani hivi ambacho unajua zile aga si watu wa huko.
Okay.
Unaona, lakini sasa labda ZUCHU alipoona kwamba da hii kweli ni too much sasa hii.
Kwa maana yake mtu aliyefanya hivyo aibu ni kwake, kwa sababu ukiangalia Maana yake anajiona.
Sasa sema hajulikani sasa.
Yaani yeye kashatimiza na kilichobaki ni kuwa kama anakagua mafaili kwamba niangalie huko anasemaje, huko anasemaje. Sasa akijikuta watu wengi wanamsemea kwamba wamekusingizia, sio wewe. Huyu hapa wakina tunaona wakina Ezekiel Zamaradi, kila mtu anaweza kusema la kwake. Na wengine tofauti tofauti, na peji nyingi zimeweza kukataa kwamba sio yeye. Kwa maana yake wewe sio uliyefanya hivyo, unaona haya mchongo wangu hujatiki, yani Sasa nifanyeje hapa, nibuke na kitu gani?
Kitu imebuma.
Kwa maana yake
Kwa sababu maana yake Kajala ni safi.
Sasa hivi ni safi, japokuwa wengine hawajaamini mpaka sasa hivi, wanasema ni yeye, hatuwezi kuamini huyo ni yeye tu, lakini bado issue ipo. Lakini kwa walio wengi asilimia kama tukasema asilimia kama 70.
Sasa mimi nilikuwa namshauri Kajala kila saa kwamba atoke mitandaoni.
Naweza kaacha kutoka atoke mtandaoni.
Na ni mtoto.
Hata mtoto yani ni kwa sababu hata kama kwa mfano hata kama sema atoke mtandaoni, mtu akiamua kuchafua, as long as picha zako zipo, ushai kuposti kitambo, unaweza kutumika hata zile zile za kuchafua. Kwa maana yake sio point ya kusema kwamba itatoke mtandaoni ndo Ya, kiaje?
Labda ajirekebisha sasa.
Mtoto mbona yuko salama, eh? Kwa sababu unaposema kwamba yani, unajua yeye nani Kajala Paula hajafanya kitu chochote kibaya.
Amatashtiti haya kidogo yapungue.
Hajaposti kwa sasa kwa muda huu toka maskendo skendo, hajaposti kitu kibaya chochote cha kuonyesha kwamba hivi mtoto ana tabia mbaya huyu. Hajaposti. Lakini kuna kitu kinatengenezwa kinakuja kinaingia mtandaoni na kuja kuonekana ni wao, kwa sababu ushakuwa na skendo huku nyuma. Kwa hiyo maana yake hawa hawana makosa, Kajala na Paula. Huenda wamesha mambo kweli walijirekebisha kupitia maneno ya watu, lakini bado kuna watu wanataka endelea kuwachafua zaidi na zaidi. Kwa hawana makosa, hata kama akisema kwamba tunaquit mtandao, tunajiondoa, bado kuna mtu atatengeneza story, atakuja anawaletea kwamba Kajala na Paula wamefanya hiki na hiki. Na watu wa kuamini wataamini, ambao wasiokuamini wataacha kuamini.
Mwezi wa 7 bado kwenda shule mtoto. Aende hata shule.
Yeah, soon mwezi wa next month anaweza kaenda.
Aende hata shule. Tuwete mwanangu.
Sure. Kwa sababu kama ndo mambo haya anazidi Lakini hata pia akiwa kule kule mtu akiamua kumchafua atamchafua.
Bora aende tu shule.
Yaani duniani bado tu hivyo, binadamu hatupendani.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.